Baadhi ya wafanyabiashara katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben wamelalamikia kupoteza mali yao baada ya wahuni kuvamia biashara zao na kuiba vitu vyenye thamani ya mamilioni ya pesa. Haya yakijiri, wafanyakazi katika biashara hizo walipoteza kazi zao huku wengine wakiuguza majeraha hospitalini baada ya kuumizwa na wahuni hao. Kwa sasa wanaomba serikali kushughulikia kwa kuchukua hatua ili waweze kupata mali yao, wakilalamika kwamba hawajui waanzie sehemu gani.
Nikashtuka sana, nikaona ni kama kuna labda moto, juu hii ni kijiji. Akaniambia si moto, ni vitu zako zimeporwa. Mimi venye niko hapa, mnaona hawa watoto wote, mimi ndio kichwa ya familia yote mnaiona. Na kuna wenye wameumia, wamekatwa miguu ziko hapa. Naomba serikali, Mukuru kwa Reuben hatuna security. Security yetu iko chini sababu mali yangu iliporwa, mapolisi wakiwa wanaangalia. Kwa roho yangu ninaumwa sana, sababu hata venye nimesimama hivi niko na uoga juu wanasema wanataka maisha yangu. Hapa hatuna amani. Hii biashara nimekaa hapa miaka 25 nikifanya hii kazi ya hii business yangu. Hii kesi iliripotiwa Mukuru kwa Reuben Police Station na hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Ile maneno naona ikiendelea kwa hii kijiji, mwanzo tulikuwa na maaskari wa maana ambao walikuwa wanazunguka all the time, night and the day. Some of them have retired, lakini wale askari wameletwa hapa kwa hii kijiji, wa hii post, ikiwa inaitwa post ilikuwa zamani, lakini station imekuwa ndio shida zaidi kuliko mahali penye tuko. One, ukiwa na problem ukienda kwa station yenyewe ni gharama unaenda kujiletea. Unaweza kuwa umedhulumiwa, ukifikwa pale ile kitu inahitajika ni pesa. Ya pili, police officers who are within this area, they are not patrolling, they are not doing their job.
Naam, tukitoka katika kaunti hiyo kwa